Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Hamadi Haji Hamadi, ni mkazi wa Shehia Shumba Mjini. Ndugu wananchi wenzangu wa Shumba Mjini, awali ya yote, kwanza naomba kura zenu za wenyekiti kunipatia mimi kuwa mwenyekiti halali wa kulinda msitu wetu wa Shehia Shumba Mjini. Mtanipa kura zenu? Jamani, naomba kura zenu.
Mheshimiwa, ulikaa mbele kuomba kura kwa wananchi wa kijiji cha Shumba mjini ili uwe mwenyekiti wa msitu ulioko Shumba mjini. Lakini msitu wa Shumba mjini una changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza, naweza mtu akapenya kinyemela akaenda akakata msitu. Je, mtu kama huyu anayepenya kinyemela ametokea Samaria mema kukwambia mwenyekiti, kuna mtu kapenya kinyemela kakata msitu, na ushahidi nimekuja kupa msitu mmoja. Je, mtu kama huyu utanichukulia hatua gani? Na wananchi wa shehia ya Shumba mjini waamini kwamba umenichukulia hatua inayostahiki?
Naitwa Bakari Masudi Bakari, ni mzaliwa wa Shumba mjini na ni mkazi wa Shumba mjini. Ndugu wajumbe mliohudhuria katika ukumbi huu siku ya leo kwa ajili ya kutafuta uongozi utakaosimamia msitu wetu kule kule wa hifadhi, nimesimama hapa nikiwa na nia nzuri kabisa ya kuja kuomba kura kutoka kwenu niwe katibu wa kulinda msitu wetu wa Shumba mjini. Ndugu zangu wana Shumba mjini, niwaambie kabisa, msitu uliopo Shumba mjini mimi naujua. Nishatembea kwa baadhi ya maeneo na nimeona kuna ubadhirifu mkubwa unaotendeka. Hali kadhalika mitaani ni mashahidi, tunawashuhudia watu ambao si wapenda maendeleo wanapita kinyemela wakiharibu ule msitu. Mimi kama mimi mwana Shumba mjini, inaniuma kwa wakati mwingine kuona miti inayoteketezwa pasina sababu za msingi. Hivyo basi, kwa kuliona hili na kutetea maslahi na maendeleo ya Washumba mjini, nimeamua kugombea nafasi hii niwe katibu kwa maendeleo ya Washumba mjini. Hivyo nawaomba mnipatie kura zenu. Mtanipa? Asante sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Narudia tena kwa jina, naitwa Bakari Ahmad Othman, natoka shehia Shumba mjini. Kwa imani yangu na ninavyoelewa mimi, hata serikali kuu, katibu ni mtendaji mkubwa sana na ndiye mmiliki wa dokumenti nyingi sana. Je, tutakapokupa ridhaa utaweza kuzihifadhi dokumenti za msitu, na tunapozihitaji unaweza ukatuelekeza na ziko wapi? Je, ama zikipotea utatuelekeza wapi tuzipate?
Asante sana ndugu muuliza swali. Naomba nijibu swala lako kama ifuatavyo. Najua miongoni mwa majukumu ya katibu ni kutunza document au kumbukumbu za mali ya watu au za mali ya jamii. Mimi kama mimi, kwanza nikueleze, ninao uwezo wa kutunza dokumenti hizo au kumbukumbu hizo. Kwa hile usiwe na wasiwasi, ondoa shaka. Kwa upande wa document nitazitunza vizuri kupitia njia